Vipiga mwendo umeumaliza, imani umeilinda, nenda
Kila jambo latoka kwako, twafahamu wewe Mungu umefanya yaliyo mapenzi yako. Kila jambo latoka kwako, twafahamu wewe Mungu umefanya yaliyo mapenzi yako. Uigange mioyo yetu, utuvushe salama, tuione siku mpya ndani ya Tanzania yetu. Uigange mioyo yetu, utuvushe salama, tuione siku mpya ndani ya Tanzania. Oh. Kilio, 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 Tanzania. Kilio, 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 Tanzania. Tunalia, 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 tunalia.
Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama.
Tunalia, tunalia, tunalia. Tunalia, tunalia, tunalia.
JPM hawezi kuzungumza tena. Rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika hanga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza kimya. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwa nao wanapokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wakuu wa ulinzi na usalama unaweza ukaona hapo, na waliweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na Dr. John Pombe Magufuli. Walikuwa najua maono yake, walikuwa najua namna alivyokuwa anatamani kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa sana. Walikuwa najua namna ambavyo alikuwa na shauku ya kuipaisha Tanzania katika mambo mbalimbali. Lakini leo hii Dr. JPM hawezi kuzungumza tena wala hawezi kusema tena, akiwa anaingizwa nyumbani kwake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na tunaamini kwamba katika gumu lolote lile ambalo linatokea, basi Mwenyezi Mungu anatupa wepesi na kutuvusha tukiwa salama. Hata hivyo, tangu